Danger, danger.
You are dangerous.
Lazima dangerous man.
Are you in love?
Mama yao.
Mama yao is vipi?
Iko sambamba.
Uko in love nini?
Ah, hii ni danger. Ah, flag. Mazani nimekumiss mazi.
Mama yao tembea pole pole.
Ah? Maje luku wewe.
Tungeongelea hapa.
Maje luku wewe.
Tuingie pale.
Tulia kule sivyo?
Hapa mbele kidogo.
Mama ungisingano ke paro nyachuga. Ungisi deda ungisingano ke paro nyachuga. Kata ngise na ko ngi.
Mama yao, mama yao. Hapa hivi. Hapa hivi ndani.
Kata dia backstage ngise.
Sisi wote tunyamaze.
5 4 3 2 1.
Yo, inakuwaje watu wangu nguvu, mimi ni presenter Ali, your entertainment PA, the air is always for amazing. Tuko kwenye event ambayo ndani yake kuna Eric Omondi amefika kuwakilisha, of course, kama kawa amepiga drip moja hatari. Inakuwaje mzee?
Niko salama bro, uko vipi lakini?
Niko poa. Kwanza nizungumzie tu hii look kidogo.
Luku mwana.
Juzi tumeona kidogo umekosana na stylist, sijui umerudiana akakujenga ama
Wow. Amna, hatujarudiana, tulikosana. Lakini luku niko na anaitwa Pop.
So leo nani amekuvalisha?
Pop Undisputed. Kuna ile wakati tulikuwa tunafanya show na Betty Kyallo kwenye KTN. Unakumbuka? Kuna yule mtu alikuwa anatuvalisha ile show tulifanya wiki mbili, unaikumbuka?
Naikumbuka vizuri sana.
Watu wanakumbuka tu dresses zetu. Anaitwa The Undisputed Pop, anaitwa Pop.
Pop and distribution.
The Undisputed Man. Kisha kuna bibi yake anaitwa The Undisputed Woman, anashonea wanawake.
Kwa hiyo ndo wamekuvisha siku ya leo.
Ha?
Kwa hivyo ndo wamekudress siku ya leo.
Na ameni dress leo.
Zile za si zile za kurudisha lakini una
Zipi vipi? Ushaona hii mali? Eh?
Sijaiona.
Ah, hamna, hamna.
Okay, nini imeinspire hii style pengine?
Hii ni side, ah?
Nini imeinspire hii style?
Freedom bro, freedom tu yani. Msanii ukiwa jukwani pale lazima ukue, usishikwe na nguo ama kiatu na kufinya ili kuiruka unaruka. Ukipiga somersault tunapiga. Kama leo tumekuja na mbwembwe. So iko ni freedom tu.
Yeah. Yeah, and of course kabla tuongelee hii event, jana kuna purukushani tu zimetokea mahali mmepigwa tear gas nini na nini.
Yeah, ni feel niko free.
Pengine what exactly happened there?
A lot of things happened. Pale ilikuwa ni party bro. Watu wamefurahia, watu wamelewa, club ni ndogo. Wanataka kuna tofauti ya hii ni concert hii ama hii ni event. Wakenya lazima waelewe the difference between club appearance ama technical appearance ama meet and greet ama after party. Kama leo tuko na ingine pale na Harmonize kule Kokorino, tukitoka hapa, ile inaitwa after party.
Wewe.
Msanii amekuja kutulia tu, yeah? Kisha hata nimeona kidogo ameandika hapa, anasema oh, ati 1 minute and 23 seconds. He's not supposed to perform bro. Harmonize is coming to perform at KICC. Pale ameenda, Wakenya tuelewe. Ni Kiingereza tu. Yeah, ushaelewa.
Yeah, lakini ukiangalia kiukweli watu walikuwa wamelipa karibu 5000 ya kuja ku appearance tu, nataka uniambie.
Wana sawa, unaweza talipa 1 million bro.
Walisema hawakuelezwa kuwa ilifaa kuwa appearance.
Na nani?
Posta ilikuwa imeeleza?
Ha?
Post ilikuwa imeeleza.
Ile posta mlikuwa?
Posta ipi?
So hakuna kitu mlikuwa mmeweka.
Kulikuwa na posta. Mimi nilika video jana na Harmonize nikasema, "Let's party tonight. Let's party tonight." Yeah, ulisikia nikisema pay 5000 ama pay 1000. Ila tunajua tunajifanya hatujui. Kama kuna ile wimbo wanasemanga wanajua ni kulenga.
Ni kulenga tu.
Unajua club appearance ni nini, inafanyika dunia nzima bana, hata America, hata it's club appearance. Si Davido anaenda hapa nini big club kila saa, sivyo?
Yeah. Kwa hiyo ilikuwa ni appearance.
So hiyo kitu wale watu kisha wakademand Harmonize perform, haifai. Harmonize akapanda pale akapiga I'm your teacher, akaimba wimbo ingine kapela, akapiga wimbo ingine, tosha. Event iko hapa, kule ni club appearance. Hata leo tuko na moja, hata kesho tuko Mombasa Volume.
Yeah.
Harmonize kuna club appearance leo, appearance hata ashiki mic. Juu hiyo kitu ilitendeka jana. Tumwambie club the artist will not
Yeah. Atashika atapia tu.
that will sit down and enjoy unless at will. Harmonize akisikia mbwembe kidogo aseme anataka kubariki wale wako pale, aelezewi cha kufanya. Yeye ndiye anasema nataka hii, nataka hii. So anafanya leo, anafanya kesho Mombasa kule Volume, anafanya Monday tuko tena pale 33 Heaven. So tuelewe kwa wale wanakuja leo Kokoriko na wale wanakuja kesho Volume na wale wanakuja 33 Heaven, It's a club appearance. Ukitaka kuona Harmonize akiperform ni hapa sasa hivi in the next one hour.
Ni hapa Afrika Moja. Oh, okay, na baada ya hapo pia inaonekana kama ili affect mood yake pia kwa sababu pia interview yake pale kwenye 10 over 10 watu walilalamika.
Hiyo shida ilitoka hapo. Yeah, sana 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 tumemtesa Harmonize Kenya sana, kutoka airport tumemtesa kila mahali. Kijana wetu hayupo sana, manake kama sasa jana bro anafika pale
Tumemtesa kivipi?
Pigwa tear gas.
anapigwa mpaka anauliza nini naendelea, anamwambia hawa wamelipa, shaelewa. So mi I feel the fans, yeah, but I feel Harmonize more because he's a fellow artist.
Yeah.
Pale kumekuwa vurugu, gari yako imepigwa, chupa zimepasuka zote vioo. Mimi nimelala kule, tulikuwa na nimetoka pale na jua bro, na polisi wamesimama hivi na gun juu, watu wanangoja nitoke, sijui wanifanye nini. So pia ni muhimu for the future, yeah, muhimu for the future. Tunatoka hapa Bien na Sauti Sol ama Khaligraph ataenda Tanzania, tusipeleke ushamba huo, yeah.
Yeah.
Tujue naomba mashabiki hiyo kitu imetrend, ina trend Tanzania.
Sana.
Diamond anaiona, Nandy anaiona, Wizkid anaiona, wataogopa, wanaona.
Wataogopa kuja huku.
So akija hapa na hiyo, hao ndio wasanii wanaongea, sema my brother Kenya, no, inaniharibia mimi pia jina, ushaelewa? So mimi haikunifurahisha manake nimeanza kumapologize Harmonize sijui tangu asubuhi. Hapa alipigwa chupa hapa, chupa nini, walimwagiwa pombe wakiwa na huyu kwa nini kwa macho bro, akiperform. So mashabiki wa Kenya tunaomba please tuelewe msanii akija Kenya amekuja kufanya nini. Kuna ule amekuja kufanya collabo, kuna ule amekuja holiday, kuna ule amekuja concert, kuna ule amekuja club appearance, kuna ule sasa tumpe hiyo space yake. Yeah. Hata Nandy nimesikia yuko huko.
Yeah.
So huyo Harmonize kuwafanyia collab na wasanii kama watatu, hata Simple Boy, hata Willy Paul, jamaa yupo sawa, hayupo sawa.
Okay, so what do you think it was supposed to be done ili ile kitu isitokee tena?
I will event organizers communicate to people and fans or Kenyans know these are common sense things. Ukiona Wizkid anakuja big club, elewa mapema, hakutakuwa na dancers, hakutakuwa na performance, kutakuwa na ni meet and greet. Ushaelewa? Mtapiga picha pengine, lakini usikuja na ile expectation ya kwa nini Wizkid haja perform. Hiyo ndio ilikuwa shida jana.
Yeah.
Yeah. Walikuwa pale wameziba, wanasema mpaka Harmonize perform.
Okay, Eric, tumekuona ukishika sana mkono Harmonize akiwa hapa Kenya and lately ulikuwa una advocate sana sana wasanii wa Kenya wa perform wakiwa wa mwisho. Siku ya leo Harmonize ndo ana perform wa mwisho ama ni msanii wa hapa Kenya?
Wasanii wa Kenya wako wapi? Hata nikitaka waperform wa kwanza wako wapi? Kusema ukweli, ya? Hii event tunafanya inaitwa Afrika Moja. Is the first edition. We'll do it every year. Hata hapo hivyo amenipigia akaniambia event watu hawako, niambia ni sawa tu. Every year we bring one big artist. This is just in a test run, yeah? Trying to bring Africa together. Yeah? Na sasa tungeanza pia na wasanii wa Kenya, na mimi nimekuwa nikisema play 75% Kenya, nikipush Kenya, alafu tuanze Afrika Moja na Otile ama Khaligraph. Hao wengine wangetutoka kina Tanzania, sasa kila kitu Kenya Kenya. Tukasema tuanze na Harmonize. Ndio sasa tuweke hao wengine. Yeah? Next one tunaanza kufanya Nigeria, lakini tunakuwa na wasanii wa Kenya. Ushaelewa? Alafu hiyo ya tatu tunaweza sasa headliner anakuwa ni pengine Mkenya. Ila events yangu mimi I was contracted to MC and market and market kweli inakupiga kelele.
Na kupiga kelele kwa mtandao.
So wenye event wanaitwa Melamani. Melamani.
Okay, pengine show inaanza saa ngapi? Because right now it's almost 10 p.m. na bado haijaanza.
Show itaanza officially nikitoka hapa naanza kupanda ile stage. Naanza kuchekesha watu kidogo, niwapatie program. Alafu tuanze sherehe.
Yeah.
Tuko na Harmonize, tuko na
Ben Githae.
na huyu Maima, tuko na Emma Jalamo.
Ni criteria gani pengine mlitumia kuweka hiyo lineup? Because a lot of people are like, ah, Harmonize then the lineup.
Yeah, I know, I know. They're trying to do a cultural, to appreciate or encourage. Juu kila event ni Otile, the dada. So they're trying to get the face of Kenya. I think that's juu kuna msanii Masai sikuwa najua, nimeona video zake leo. Kuna Msapere, they tried getting kina Samidoh, I think leo wako Kitengela ku get to get. So I think the owners of the event wanted that we are trying to get the word Africa, yeah? So they are trying to something different. Juu tumekuwa juzi na sio Nyashinski. Event zote zimekuwa na the same lineup. Hata ya Buju ya leo ilikuwa na ya Otile, Khaligraph.
Yeah.
So we wanted to try something new.
Tukuwe na contemporary Harmonize, alafu tukuwe na wasapere kidogo ili pia I don't know how it will go, but tutaona the feel of the event, then I will know what to do in the future.
Yeah. Wewe umekuja leo, niko sure kabla ufike hapo umeona pengine turn up ilivyo. Unahisi kwamba imekuwa affected na ile issue ya jana, alafu pia what would you say about it?
Nimeona watu wameni DM, nimeona kwa blogs wanasema to cancel event kwa sababu ya President Kibaki. Alafu pia kwenye atmosphere industry imelala, si Kenya tu, Tanzania hata Nigeria. Kenya imelala sana, ila it's not in the air, so hata hii is very much expected. Kuna hiyo muda unafika haina mbwembwe, ushaelewa. Alafu tena ika happen Kenya, kumekuwa na hiyo kumekuwa na ha?
Eric amelala.
Okay, to add up on what Ali is saying, last time we had a show in Naivasha. It was supposed we had Harmonize, Alikiba, and unfortunately the turn up haikuwa
Alikiba.
Yes.
vizuri. And today, unfortunately, you're also having Harmonize for the second time in the same country, na turn up pia haiko vizuri. Ukidhani we kama rafiki wa Harmonize ataichukulia vipi?
Harmonize ni msanii, Harmonize ameperformia watu. Kuna mwingine walifanya Dodoma, walikuwa na watu 30,000. Harmonize ameperformia watu, I'm sure ameperformia hata watu wanne. So amezoea. Ila kile cha muhimu kwa msanii, whether comedian ama musician, is to deliver. Ukikuja kwa show, mimi huambia wasanii wakubwa na wadogo. Ukikuja kwa show una expect we ni star ama we si star.
Teremsheni mic.
Unaweza stuliwa, unaweza fika upate watu wamejaa ama watu hawajajaa, lakini lazima uperform with the same energy, the same passion, yeah? So Harmonize ni msanii mkubwa, msanii mkubwa, hata shtuka hata kidogo, yeah?
Yeah.
President, na hili swali hivi majuzi umesema kwamba hutaki wasanii kwenye parliament, wakasema ni Jalango tu peke yake, na tumeona watu kama Jaguar wanawania kiti cha ubunge, tunaona pia Bahati na Gabu.
Hata shtuka. Yes bro.
Ina maana kwamba hao wasanii wengine wako qualified?
Mimi wengi ni rafiki yangu, lakini nitakwambia na nitarudia, waache kabisa. Unaona event venye iko? Haina watu. Unaona industry venye iko? Wewe umeona Uhuru Kenyatta akifanya comedy? Umeona Raila akienda studio? They are politicians, bro. That's how God has structured us. You are a reporter, bro. Hiyo ni gift umepewa. Hii industry imekufa juu ya hiyo upuzi ya hawa watu kukimbia kwa ile nyumba kutafuta hela bwana. Na wewe unajua, mimi najua hivyo, najua bro. It is not your calling. So Jalango ndio mtu ameraise. Wewe unajua Jalango amefanya na NaSauti na hiyo Jalango yake TV sio bado iko. Amejaribu kivyake kuinua talanta. So sisi tunataka tu mtu mmoja pale ndani. Mmoja tu, sio wawili. Na Jalango ametosha, wengine warudi waimbe. Umeona bro? Hiyo industry sasa mkienda kule mnahepa shida, tukae hapa pamoja na tujenge industry. So mimi I will not support, I will fight it. They are my friends, I won't mention their names, you know them. Hata Mungu pia ashafanya kazi yake, so unajua? Mungu ashafanya job yake.
Juzi
Do you think this event was marketed like properly? Because honestly, with the turn up, marketing kidogo pia ina
No, we did yeah, we didn't do the best we could.
why?
Event ilikuwa happen 2020.
Yes.
Tukakuwa tukata mnaanza kwa melipwa, corona ika happen. Sasa KICC walikuwa shalipwa. Akasema, "Ah, you can do it." I think we also kinda tulikuwa tushalipia kila kitu. Akasema let's get over and done with it. So I admit that hata ukiangalia page yangu pia hiyo pia na admit hatuja juu saizi niko kwa break.
I was to ask you about that.
Ukiangalia page yangu utaona sijaisukuma sana. Nilienda Tanzania nikafanya clip na Harmonize, sijafanya kitu. The next clip nilifanya ni jana. So hapo pia najilaumu kidogo. Ila pia nilikuwa nishajipea break. So nilikuwa na hiyo confusion nije nifanye, lakini hatukufanya kazi poa sana.
Yeah, ulisema kwamba umeenda break na ukienda break unashangaa kwamba the whole Kenyan industry ni kama imenyamaza kabisa kwa sababu ERIC OMONDI ameenda mapumziko.
Ni ukweli bro. Ni ukweli bro, ni ukweli bro. Tuambiane ukweli, let's talk in black and white. ERIC OMONDI Kenya, nini imefanyika kwa industry bro? Ha?
Apart from show ya Nyashinski, apart from hiyo show sijaona.
Ha? Apart from Shin City. And it's going to get worse. You mean after hii event, hamtaniona. I'm telling you and I'll remind you. 2 months is April, June. Ni 3 months July.
May, June, yeah.
Mimi narudi August.
Ah.
You will see Ali. Without ERIC OMONDI, there is no entertainment or the entertainment industry in Kenya. Na si utani. And they know and you know. Right now, since Shin City, is the next thing happening. Hata Buju wamecancel. I don't know why. Yeah. Without ERIC OMONDI, mi watu wanasema najigamba, sio kujigamba, nasema ukweli. ERIC OMONDI akiamua kunyamaza leo, the whole industry Hamna chochote.
Okay, Eric, you have a show in May in Egypt, and you're saying that you're going for a 3 months break. Utaimarket kivipi?
Show yangu ya Egypt, si need kuimarket pia ni show pia ni kuna show ya Qatar na Egypt na Dubai zilikuwa pia ziko cancelled. So kuna zile show za watu wako na tiketi zao. So I just need to mention the dates and niko sure itakuwa sawa. Ni sawa mama yangu.
Alafu Eric, some time back kuna mtu alisema kuwa umenunulia mrembo wako gari, nyumba pia ndo mjenge familia pamoja. Is this break affiliated with that as well?
No.
All right.
It's not the break. The break is entirely for ERIC OMONDI. ERIC OMONDI has been on it day in and day out. I have evidence. If you go to my page, there is no single, not week, no single day that I'm not working to entertain or to fight for someone. Go to my Instagram. Every day since November 17th, 2020. So every week, hata Sunday, every day kuna kitu nafanya. Ama niko hapa parliament, ama nimeenda Uganda, na ni vitu kubwa kubwa, ama napigania wasanii. So mi nachukua break. Na hii break ni very dangerous. Mi kuna sehemu husema when ERIC OMONDI is quiet, be very worried. And I.